Bad news ambazo zimeweza kutufikia ni kutoka kwa producer wa muziki hapa Bongo, namzungumzia S2kizzy Mazombi. Ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi nzuri sana na wasanii mbalimbali hapa Bongo. So ameweza kuvamiwa studioni hapo jana na kuweza kuvunjiwa vifaa vyake vya studio ambavyo amekuwa anavitumia pamoja na kupigwa na wanawake ambao walikuwepo kule nao walipigwa na kufanyiwa vitu ambavyo ni vya udhalilishaji. So ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ya kwamba nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio na hawa wanaodai wao ni security na pia ni ulinzi shirikishi Arches Security. Studio kulikuwa na watu ambao pia walipigwa kama wezi, wanawake walizalilishwa, ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatishwa sana tamaa mimi kama kijana ambaye natafuta riziki katika kazi zetu, tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjiwa sana moyo na vitu ambavyo havina ili wala lile. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuiandika. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo rapper S2kizzy ama producer S2kizzy ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu mbalimbali wameweza kuchukizwa na kitendo hicho. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli sio cha kiungwana na lazima sheria inaweza ikafuatilia ili kuweza kujua ni kipi ambacho kitatokea. Na by the way pia wasanii mbalimbali wameweza kumpa pole ikiwemo Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Belle 9, Nai Official pamoja na Young Dee. So ni watu ambao pia wamempa pole kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Na by the way ni kitendo ambacho sio kizuri kiukweli kutokana na kuvamiwa studioni, kupigwa pamoja na wanawake kufanyiwa vitu ambavyo ni vya kikatili by the way. So hajatujuza ni kipi ambacho wameweza kufanyiwa. So endapo atapata nguvu na kutujuza, anaweza kutuambia ni kipi ambacho waliweza kufanyiwa by the way. So tusubiri, huenda baadaye akawa poa na kuweza kutujuza zaidi na zaidi by the way.